Wapenzi watazamaji, tunatazama matukio ya mechi waliocheza Yanga na KenGold. Moja kwa moja twende katika tukio la kwanza.
Master anamwekea Prince Dube.
Ameshafanya yake
Prince Mpumelelo Dube, striker bora kabisa katika ligi kuu ya NBC.
namna hiyo kwa upande wa Yanga.
Ni furaha tu, ndo kwanza mapema kabisa wananchi wanafurahi kwa raha kabisa katika dimba la KMC.
Prince Dube kwa kipa wa KenGold.
Akamwekea msumari wa chini chini, mpira umekwenda kambani.
Twende tukatazame tukio la pili.
Anajaribu kwenda sasa, Stephane Aziz Ki anamwekea Mzize, nafasi nyingine tena,
Hii sasa inaitwa mpelekee moto. KenGold wamepelekewa moto na
Clement Francis Mzize.
kwa hiki wanachokifanya wachezaji wa Yanga.
Wanafurahi sana mashabiki, ndo kwanza mapema tu, chuma mbili zimekaa.
Dakika 5 wameshafungwa goli 2 KenGold.
Bila shaka wanahitaji dua kwao, wamesharuhusu goli mbili mpaka sasa hivi.
Wapenzi watazamaji,
Tazama namna mambo alivyokwenda. Stephane Aziz Ki Mastaki alifungua akamwekea Mzize, Mzize akakandamiza msumari Mwagama, hana cha kufanya, goli la pili.
namna hiyo. Twende tukatazame tukio la tatu.
Dube anamwekea sasa Pacome Zouzoua.
Goli la tatu amefunga Pacome Zouzoua.
Alizaliwa kufurahisha mashabiki wa kandanda.
Namna hiyo,
Tazama namna mambo alivyokwenda. Dube alibembeleza akapiga ile through pass kamkuta Pacome Zouzoua.
namna hiyo.
Goalkeeper Kaso Mwagama akamtesa kweli kweli. Pacome Zouzoua mpe na kibao kaka. Pacome akakandika, mpira ukaenda kambani.
Twende tukatazame tukio la nne.
Kiaucho sasa, Boka ameshaingia kwa kasi kweli kweli, cheza Castro.
Kwa mara nyingine tena anafunga goli.
Clement Mzize anafunga bao la nne kwa Yanga, bao la pili kwake katika mchezo huu.
Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Mali imeingizwa katika njia, Kaso Mwagama akatoa sadaka, wakajenga jengo vizuri kabisa wananchi. Mabao manne.
Twende tukatazame tukio la tano.
Mzize Boka anaweka ndani kule,
Prince Dube Mpumelelo anafunga goli la tano.
ni Prince Mpumelelo Dube, kono la nyani tano.
Namna hiyo aliyepiga krosi.
Shadrack Isaka Medei Medei inamkuta Prince Dube, anapiga kichwa cha kubembeleza.
Twende tukatazame tukio la sita.
Ameenda kwenye teti engo, Dube anaiweka kwenye engo nyingine tena, rejeshwa ndani kule,
Dakika ya 84 Yanga wanafunga.
bao la sita. Yanga anavunja rekodi ya ushindi mkubwa zaidi.
Namna hiyo. Hivi ni nani kafunga goli la sita?
Shukia Buya, mido ya boli kutoka Kenya.
Magoli yote yaliyofungwa hebu wahesabie.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Hapa sasa unaweza kusema hii ni mvua ya magoli.
Yanga wanakandamiza goli la sita.
Namna hiyo.
Inaonekana KenGold nao wamepata goli.
Ngoja tuone.
Walianza moja kwa moja, Selemani Bwenzi alianzia pale pale katikati, Zigijiara kaudaka mpira ukamponyoka, ni goli.
Lakini haliwezi kuwasaidia kitu chochote. Eti mzee mwenzangu, unahisi KenGold nini kilichowaponza?
Kamdomo, kamdomo, kamdomo.